Yeye ndiyo mwakilishi wetu katika National Executive Committee ya Chama cha Mapinduzi Taifa, mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya taifa. Najua unapiga miayo hapa ni na ubunge, nitawatambia na nini. Hatukupi udiwani hapa wala ubunge hapa kwa ajili ya kuja kututambia. Hawa wananchi wana matumaini makubwa sana. Wapi? Wapatie, wapigeni makofi. Pokea. Madiwani, mbona mnakuwa wanyonge tena? Pokea, ndio msalaba. Mkaiangalie hiyo ilani, mkaitekeleze. Ninavyowafahamu hawa ni watu wazuri, watu waadilifu, wanafanya kazi nzuri. Sitegemei kwamba nitasikia na yale maneno ya kwamba wagombea wenzangu wote, tunachotakiwa kufanya hapa ni kazi ya kukijenga chama chetu. Chama chetu cha Mapinduzi ni muungano wa watu ambao tunakubaliana katika mpango wetu, katika mkakati wetu, katika lengo letu na katika namna ya kufikia lengo tulilojiwekea. Ukiwa na lengo, lengo litakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango utakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati utakupa mbinu. Ukiwa na mbinu, mbinu zitakupa ushindi. Ukipata ushindi, mambo yako ni bamba. Hapa wanachama wenzangu tuliokaa hapa, mimi mtu hawezi kuniambia nimeshindwa. Nimeshindwa nini? Mimi timu nachezea imeshinda. Kwa timu ninayo mimi nakwenda. Mimi ninachotafuta kufikia lengo. Watoto wetu wale chakula kizuri. Watoto wetu wavae vizuri. Watoto wetu wawe na nyumba nzuri ya kuishi. Watoto wetu wapate huduma nzuri. Mzee Msuya amezungumza habari ya hospitali hapa. Watoto wetu Tadayo, tutakuita katika chama, tutakuuliza maswali. Siku ile tulizungumza habari ya wilaya kwamba iwe na hospitali ya wilaya. Iko wapi? Kwa nini? Kwa sababu mbunge haleti maendeleo. Mbunge, mimi nimekaa bungeni miaka 15, kazi yake ni kupigania maendeleo, ni kuchochea maendeleo, ni kuihangaisha serikali na kuikumbusha serikali kwamba tunahitaji barabara Mwanga, kwamba tunahitaji hospitali Mwanga, tunahitaji mifereji, tunataka sisi kule Kileo na kule kwingine kwa Swala, kambi ya Swala, tunataka watu wamwagilie. Tunataka tufike mahali tuseme hivi, tuna uchumi mzuri mzuri ambao ni kibebeo cha maendeleo.